Nyote ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakaribisha mpendwa wetu Kaira kwa kuja kututafsiria Mluganda. Karibu mpendwa, karibu ndugu Kaira, mpatie ndugu Kaira mikro juu wengi hawatasikia lugha ya Kiswahili. Tunasema tunawakaribisha tena nyote ndani ya jina la Bwana
Nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo,
na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Omulokozi waffe Yesu Kristo.
Haleluya,
Amen.
haleluya. Tuko ndani ya nyumba ya Bwana,
Tuli mu nnyumba ya Mukama waffe,
tuko nyumba ya Bwana.
Tuli mu nnyumba ya Katonda waffe.
Daudi anasema nina furaha waliponiambia tuende ndani ya nyumba ya Bwana.
Era Dawudi yagamba nti nasanyuka baŋŋamba tugende mu nnyumba ya Mukama.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo tuko na furaha maradufu.
Era leero tulina essanyu lingi nnyo,
Tuko na furaha zaidi ya moja.
tulina essanyu lingi nnyo
Wakapakuwa kwa pia ndani ya nyumba ya Bwana,
kubanga tuzze mu nnyumba ya Mukama,
tena tunakuya hudhuria harusi ya watoto wetu.
era tuzze okubanga tujulira embaga y'abaana baffe.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe.
Unajua
Omanyi
kujitayarisha kwa harusi sio kitu rahisi.
okuteekateeka embaga si kintu kyangu,
Ndio maana tunawalomba kwanza msamaha
era y'ensonga lwaki tubasaba okusonyiyibwa
kwa ajili ya vijana yetu.
ku lwa obudde.
Najua binti bibi harusi
Omugole
anatokea mwingine ya Zira,
ava ku sayidi eya Zira,
balipata shida kwa barabara,
era bwe babadde mu kkubo nga bajja
gari iliwakufia pamoja,
bafunye omutawaana, emmotoka yaabwe n'efa.
ndio maana unaona hii retard, ijapokuwa walitoka mbele,
Y'ensonga lwaki waliwo okukeerewa, bandibadde bazze dda,
ndio maana wanatukubali tunachunga na kwa kuwa umetembea imekuwa pa karibu karibu,
era y'ensonga lwaki tukyabalinda. Era batugambye bali awo kumpi kumpi,
tunasema kwa kuwangoya
era ab'okubanona,
tuko tunashirikiana kwanza kidogo kwa neno la Mungu,
era betulindirira nga bwe tugendako mu kigambo kya Katonda,
na pia ni hali ya kuganyia wakati,
era tusobole
kurahisisha muda,
okukuuma obudde.
kwa maana kama wanafika tunabariki ndoa na tunamaliza.
Bwe tulinda bwe banaatuuka tuwe omukisa embaga.
Basi kwa kuanza,
Era ku lw'okutandika
kalomba ndugu yetu Kaira awapaze sauti,
tujja kusaba oluganda Kayiira eddoboozi waggulu asabe Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo.
alombe Mungu kwa kukabidhi mkutano mikono ya Bwana.
Katusabe. Katonda omulungi ow'ekisa ekingi, Taata nannyini ggulu n'ensi, tukwebaza olw'ekisa kyo n'obulungi bwo n'okwagala okungi kw'olina.
Haleluya, haleluya,
Watukulembedde okuva yonna gye tuvudde n'otuleeta wano nga tukyali balamu, Mukama, era tukwebaza kubanga oli mulungi.
haleluya, amen, amen,
Era tuteeka n'abo abatannatuuka wano mu maaso go, Mukama Taata, tukusaba nabo obakulembere bulungi.
haleluya, amen,
Era Mukama wange Taata, batuuke wano n'emirembe gyo. Era tuteeka omukolo gwonna guno mu maaso go, Mukama, tuteeka saaviisi yonna mu maaso go, Taata, tukusaba oyogere naffe, ayi Katonda ow'ekisa eki, kubanga kino wakiteekateeka nga n'emisingi gy'ensi teginnabaawo, era wamanya nti tugenda kubeera mu kifo kino, Mukama Taata, ku lw'okumanya kwo, ayi Katonda waffe Taata, tukusaba otuwe ebyo bye watuteekerateekera.
haleluya, haleluya, amen, haleluya, haleluya, haleluya,
Taata, byonna tubisaba era nga tubikkiriza okuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omulokozi waffe.
amen, haleluya, amen, amen, amen. Basi tunaona wageni ni wengi,
Era tulaba abagenyi bangi,
kusimamisha kila moja na kuita jina,
okuyimiriza buli omu kiyinza obutasoboka.
tunaweza lala hapa, lakini tunasimamisha makundi yote.
Tuyinza n'okusula wano nga tuyimiriza omu ku omu, era tujja kuba nga tuyimiriza ekibiina kyonna.
Tunajua kama kunakuwa wengi wametoka kwa kanisa ya Kavule
Era tumanyi nti bangi abavudde ku kkanisa ey'e Kavule era nga balina omusumba waabwe Kayiira,
wakiwa na mshumba wao Kaira wakiwa hudhuria harusi ya ndugu yetu.
era okujja okuba abajulirwa ku mbaga eno.
Tunawaalika wandugu na badada ya Kavule
Era tusaba abooluganda n'abanyinaffe ab'e Kavule bayimirire,
waweze kusimama, waweze kusimama.
bayimirire batuwuubireko.
Maandiko nasema nyumba yenye ingia mgeni haibarikiwe,
Ebyawandiikibwa bigamba nti ennyumba
lakini yetu tumebarikiwa,
naye wano waffe tuweebwa omukisa, tuweereddwa omukisa.
tumebarikiwa. Haleluya!
Amiina.
Kuona tumepata bandugu kutoka Kavule
Okulaba nga tufunye abooluganda okuva e Kavule okujja okubeera wamu naffe.
ya kushiriki pamoja nasi. Pia kunakuwa bandugu na badada
Era tulinawo n'abooluganda abalala okuva e Zira,
kutoka pale Zira wamekuja
era bazze okubeera ku mbaga,
kushiriki harusi ya dada yetu Chance.
okubeera ku mbaga ya mwannyinaffe.
Bandugu ya pale na badada ya pale Zira nao wanaweza simama tuwakaribishe.
Era abooluganda ne bannyinaffe tusobola okuyimirirako. Amen. Amiina.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana.
Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo liweebwe omukisa.
Banaimbaka amaraso ya Yesu yakoze umurimo yahuje abatari kuzamenyana. Maraso ya Yesu yahuje abatari. Oh, maraso ya Yesu yahuje abatari kuzamenyana. Ya kazi ya Golgotha.
Amen.
Tumejikusanya tena hapa
Era ku lw'ekisa kya Katonda tuzzemu ne tukuŋŋaana wano
juu ya harusi ya ndugu na dada yetu.
olw'embaga ya mwannyinaffe.
Wakati tuko tunangoja bibi harusi na bwana harusi,
Era nga bwe tukyalindirira omugole omusajja n'omugole omukazi,
sie bote tutasimama,
ffenna tujja kuyimirira
tutasoma neno la Mungu
tusome ekigambo kya Katonda
kitabu ya Waefeso,
mu kitabo ky'Abeefeso,
Waefeso
ekitabo ky'Abeefeso,
sura yake, Waefeso sura yake ya 5,
Abeefeso essula ey'okutaano,
Waefeso sura ya 5
Abeefeso essula ya 5,
tunasoma mstari wake wa 25.
tugenda kusoma olunyiriri olwa 25.
Tunasoma mjina la Bwana Yesu.
Tugenda kusoma mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo.
Tuanzie 22.
Tugenda kutandika Beefeso essula ya 5 olunyiriri lwa 22.
Sijue kama ndugu Kavule Bible yake ya Luganda iko wapi? Chukua Bible tutasoma pamoja. Nasema hivi: Femme, que chacune soit soumise à son mari, comme au Seigneur. Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps, dont il est le souverain, il est le sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Mari, que chacun aime sa femme, comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle, Afin de la sanctifier en la purifiant, en la lavant par l'eau de la parole, pour faire paraître devant lui cette église glorieuse, sans tache, ni ride, ni rien de semblable, mais saint, irréprochable. Amen.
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 Agamba bw'ati Abefeso ssuula ya 5 n'olunyiriri olwa 22. Abakazi muwulirenga babba bammwe nga bwe muwulira Mukama waffe.
Amen.
Kubanga omusajja gwe mutwe gwa mukazi we, era nga Kristo bw'ali omutwe gw'ekkanisa, bw'ali omulokozi ow'omubiri yennyini.
Amen. Amen. Amen.
Naye ng'ekkanisa bw'ewulira Kristo, n'abakazi bwe batyo bawulirenga babba baabwe mu buli kigambo.
Haleluya. Amen.
Abasajja mwagalenga bakazi bammwe, era nga Kristo bwe yayagala ekkanisa, ne yeewaayo ku lwayo, alyoke agitukuze ng'amaze okugirongoosa n'okugiyingiza n'okuginaaza n'amazzi mu kigambo.
Amen. Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi kabisa. Usifiwe Yesu Bwana, Bwana, nakuona Bwana, usifiwe. Iwe haleluya Yesu Kristo kweli Mwokozi, usifiwe Yesu Bwana, Bwana, nitakuona. Sifa ni zako, heshima milele ni yako na utukufu ni yako Bwana.
Ekitiibwa kikyo n'obutuukirivu bwo.
Kutusanya tena hapa juu ya harusi
Okutukuŋŋaanya nate
ya ndugu yetu Apollo na dada Chance.
ku mbaga y'owooluganda Apollo.
Asante juu mmetukusanya na mmeruhusu harusi
Weebale Mukama kubanga okkiriza embaga eno
ipitike kando kando ya neno lako, kwa juu kuna mpango mzuri juu yetu.
olw'okuyitira mu kigambo kyo, kubanga gw'olina
Umejiandalia makala kwa kufurahia harusi.
Era basobole okusanyukira mu mbaga eno.
Tunasema asante.
Tugamba nti weebale Mukama.
Neno tumesoma, tafsiri wa kweli ni wewe.
Era ekigambo kye tusomye, Era omuvuunuzi waakyo omulungi ye ggwe.
Bariki kupitia hii neno,
Era kituweeremu omukisa okuyita mu kyo, era tusobole okukitegeera.
pate kuelewa maana ya maandiko. Tunaviacha kwa mikono yako, ya damu ndani ya jina la
Era byonna tubitadde mu mikono gyo, wansi w'omusaayi ogwo mu linnya lya Mukama waffe era omulokozi waffe Yesu Kristo.
na Mwokozi wetu Yesu Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza ikala,
Tusobola okutuulako.
Tunaweza ikala.
Tusobola okutuula.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo liweebwe ekitiibwa.
Tunasoma neno la Mungu
Tusomye ekigambo kya Katonda
yenye inasema
era nga kitugamba
mwanaume upende mke wako
omusajja yagala mukazi wo era nga Kristo
kama vile Kristo alivyopenda kanisa.
bwe yayagala Ekkanisa.
Mwanamke utii mume wako.
Omukazi wa omwami w'ekitiibwa.
Nilikuwa nasikia maamina ziko kidogo.
Nga mpulira amiina, siwulirayo amiina eyo.
Mwanamke utii mume wako.
Omukazi tya bbaawo.
Kizazi kimeharibika,
Omulembe guno gumaze okwonooneka.
maana ya upendo imepotea,
Okwagala, amazima g'okwagala gabuze.
Sheria ya Mungu ya baraka ya jamaa imepotea,
Etteeka lya Katonda ery'omusajja nalyo ligenze.
Vile imepotea mkanisa,
Era nga bwe bibuze mu kkanisa,
na njo vile vile imepotea manyumba.
Era nga bwe bibuze mu kkanisa bwe bityo ne mu mayumba.
Juu kama vile mwanamke ni mke wa mwanaume,
Kubanga omukazi bw'aba nga mukazi wa musajja,
vile vile kanisa ni mke wa Bwana Yesu Kristo.
bwetyo n'ekkanisa bw'atyo ye mukazi wa Kristo.
Kivuli cha ndoa ya mwanadamu
Era obugole bw'omwana w'omuntu
kinamaanisha kweli kweli Inaonyesha ukweli ya ndoa ya pili ya Bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo.
Obugole obw'abaana b'abantu butegeeza ekyo nti waliwo n'obugole obw'omwana Yesu Kristo.
Haleluya. Ndoa yenye inafanyika dunia,
Embaga ekolebwa ku era nga bwegenda okolebwa wano.
hii ndoa yenye inafanyika hapa, Ndoa ya kwanza ilikuwa bustani ya Edeni,
Era embaga eyasooka yali mu Edeni, Eya Adamu eyasooka.
ya Adamu wa kwanza. Tunangoja ndoa ya mwisho
Era tulindirira embaga esembayo eya Adamu asembayo, era Adamu owokubiri, era nga ye Mukama waffe Yesu.
ya Adamu wa mwisho ambaye ni Adamu wa pili, ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amiina.
Kuko ndoa mbili,
Waliwo embaga bbiri.
Ndoa ya Adamu, mie nikiwa Adamu na wewe ukiwa Adamu, bafrere wakiwa Adamu, pamoja na Hawa,
Embaga eya Adamu, era nange ndi Adamu, nange ndi Adamu, n'abooluganda ba Adamu, bane bakaawa bafe ababuula bawo.
Ndoa moja.
Eyo mbaga Embaga eyokubiri ye ya Mukama waffe Yesu Kristo.
Ndoa ya pili, ndoa ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amiina.
Ndoa ya Yesu Kristo na mke wake ambaye ni kanisa, Adamu, mke wake, Haleluya, alitoa dot,
Embaga ya Yesu Kristo ne mukazi we era nga ye kanisa, ye Adamu, mukazi we. Haleluya. Ya dot,
alitoa mali.
Yawaayo ebintu, yasasula.
Sijui kama wanaita nini Luganda.
Simanyi babiyita batya mu Luganda. Yawaayo ebintu, yasasula.
Kutoa ndio kusasula.
Yasasula.
Ndio na sasula.
Ya.
Aha. Adamu alifanya ndoa ya kwanza.
Adamu yakola embaga esooka.
Watu wanadanganyaga, wanawazia kama Adamu alipanaka mali.
Era abantu balowooza nti Adamu teyawaayo bintu.
Ba patiente kidogo. Wanawazaka Adamu hakupanaka mali.
Abantu balowooza nti Adamu teyasasula.
Adamu aliowaka.
Adamu yawasa.
Wewe mwenyewe na mwanamke wa bure.
Era gw'alina omukazi atali,
Hakuna mwanamke wa bure kwa hii dunia.
gw'alina omukazi atali musasule ku nsi tekuliko mukazi wa bwereere.
Ni hii dunia yenyewe inajipatia mwanamke wa bure.
Era ensi yegaba abakazi ab'obwereere.
Ndoa ya kwanza kulikuwa dote.
Naye embaga eyasooka kwaliko okusasula.
Yaani waambie wadada, usijipane wa bure.
Era njagala mbagamba Temwewaayo ku bwereere.
Mwanamke wa bure na mbele ya bwana yake naye ni wa bure, hana valeur.
Omukazi ow'obwereere mu maaso g'omwami we talina kitiibwa.
Unajua nini Adamu hakuachaka Hawa?
Omanyi lwaki Adamu teyaleka Kaawa?
Juu alionaga kama nimempana kwa mali siwezi pata tena.
Kubanga yamanya nti namusasulako ssente ze sisobola kusasula.
Nikamwacha, manake ile mali yangu napoteza.
Bwe mmuleka ebintu byange byonna bigenze.
Alipana mali mingi kusema ndoa ya bustani ya Edeni ifanyike.
Yawaayo ebintu bingi Era okugamba nti embaga eya Edeni ebeerewo.
Mungu alipiga Adamu wa kwanza usingizi.
Katonda yakuba ekigwo n'awa Adamu yasooka otulo.
Yaani ambie badada Mungu, hamuko mnafuata, haiko fasi ya kuongea hapa.
Naye
Hapa ni fasi kwenye Mungu anakia kuongelesha.
bannyinaze temwogeragana wano, tubeerawo lwa kigambo kya Katonda.
Wenye biko na matelefoni wataongelea nje.
Abaagala kwogera ku ssimu mujja genda ebweru, naye mwe abakwata tewali Naye okwogera wano nedda, Yesu kati yayogera.
Unaweza kamata image, hakuna shida. Mimi kuongea hapa ni Yesu mwenyewe anaongelesha saa hii. Hapa tuko mbele ya mfalme wa mafalme,
Wano tuli mu maaso ga kabaka w'abakabaka,
mfalme kushinda Museveni ambaye ni Yesu Kristo.
kabaka okusinga pulezidenti, oyo ye Yesu Kristo.
Hawezi kuwa mrejea Museveni na huko naongea.
Tosobola kubeera mu lukuŋŋaana lwa Museveni ng'oyogera.
Kukosa adabu, wa polisi watakutia nje.
Awo bapoliisi bajja kuteeka ebweru.
Mvumilie, msikie maneno ya Mungu.
Kaakati mugumiikirize muwulire ekigambo kya Katonda.
Ndoa ya kwanza
Embaga eyasooka
ilifanyika kisha dote,
yakolebwa n'otulo.
kisha kutoa mali.
Embaga eyasooka yakolebwa n'okusasula.
Nageukia msika na wamama
Era bamaama bane bannyinaze
wenye mko nafungua mavikwembe yenu na majipe zenu,
abaggyako ebiteeteeyi byammwe n'empale zammwe,
unavula manguo mbele ya kiana mwenye akupana kitu,
n'oyambula engoye zo mu maaso g'omusajja atakuwadde kantu.
nijua uye wenyewe unapoteza.
Omanyi by'ogenda okufiirwa,
Ndoa ni baraka.
ofiirwa emikisa.
Haleluya!
Amen.
Ndoa ni baraka,
Embaga mukisa.
na ndoa mbele ifanyike,
Era n'embaga okubeerawo, Katonda yakwata Adamu n'amuweebasa otulo, n'aggyamu olubiriizi.
Mungu alikamata Adamu akamlaza chini, akatwala mbao. Nani mwashapana dote ya mbao?
Ani ayinza okuwayo olubiriizi lwe wano?
Oh, walilomba dote, walilomba mali ya mingi.
Bansabye ebintu bingi.
Adamu walimtosha mbao, bakatosha.
Adamu baggyamu olubiriizi ne baluggyamu.
Mwanaume mwashapana mbavu mwingine na
Musajja ki wano ayinza okukkiriza okugyamu olubirizi?
aliolewaka mali mingi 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 sana.
Yasasulibwa ebintu bingi nnyo.
Ndio maana Adamu alimwacha juu mbavu yake ilikuwa imeenda.
Adamu teyamuleka kubanga olubirizi lwe lwali lumaze okugonda.
Haleluya. Haleluya.
Amiina. Ziriwa?
Biblia nakutana watu walipana mali
Mu Bayibuli tusangamu abantu abasasula ebintu obugole busobole okubaawo.
sema ndoa ifanyike, kusema Isaka aende aoe.
Isaaka okugenda okuwasa,
Abrahamu alipana dhahabu,
Abulahamu yawaayo zaabu, yawaayo ebintu bingi, yawaayo n'awaayo
alipana mali, alipana juu ndoa ya kwanza ifanyike ya Isaka mzaliwa wa kwanza,
embaga esooka esobole okubeerawo eya Isaaka omubereberye,
akapata Rebeka.
n'asobola okufuna Lebbeeka.
Huko mwingine alifanya ndoa ni Jacob,
Waliwo omulala yakola embaga, bamuyita Yakobo,
alipana mali kwa Rachel,
yawaayo ebintu ewa mukoddomi we, yakola
alitumika miaka 7 juu apate mwanamke.
emyaka 7 asobole okufuna omukazi.
Kupata mwanamke sio rahisi.
Okufuna omukazi si byangu.
Acha wanalogota kwa barabara.
Leka abo abakwata
Ndio maana biko wanakamata leo, wanafukuza, wanakamata leo, wanafukuza kesho, wanakamata leo, wanafukuza kesho, juu hawajui valeur ya mwanamke.
bakwata leero, enkya ne bagoba, leero, enkya ne bagoba, enkya ne bagoba, bwe batyo, kubanga tebamanyi makulu ga mukazi, omuwendo tebagumanyi.
Haleluya. Ni mwanamke ni wa bei kali. Mwanamke ni wa bei kali.
Omukazi wa bbeeyi,
Ni wa bei kali.
wa bbeeyi nnyo.
Bei nyo.
Ya mwannyinaze, muli ba bbeeyi, muli ba bbeeyi nnyo, teweewaayo bwewi.
Dada, muko wa bei kali. Mabei kali sana. Usijipane bure. Valeur ya mwanamke
Ekitiibwa ky'omukazi eri Adamu
kwa Adamu ilikuwa mbavu zake.
lyali lubirizi lwe.
Valeur ya mwanamke
Omuwendo gw'omukazi Yakobo
kwa Yakobo ilikuwa mshahara wa miaka 14.
yali emyaka 14, yakola emyaka 7.
Alitumika miaka 7. Wewe unaenda unatafuta mwanamke, wanakuambia leta mbuzi 10, unasema ni kuomba zamini.
Bw'oba ogenda okunoonya omukazi ne bakugamba leeta embuzi 10, n'ogamba bakusabye nnyingi.
Maana yake yule mwanamke kwa hana valeur.
Oyo omukazi tagenda kubeera na kitiibwa gy'oli, tayina n'ennyumba oba ogyagala giweeyo osobole okumufuna.
Angekuwa na valeur, hata na nyumba ungepana. Upate tu. Haleluya.
Amiina.
Leo ishakuwa contraire.
Olwaleero bitandise okukontagana.
Leo ni wanaume nyingi kwa banaolewa na wanawake.
Kati olwaleero abasajja ate bafumbirwa abakazi.
Kitabu ya Isaya sura yake 8
Ekitabo kya Isaaya ssuula ey'omunaana
inasema watu wanamke watakuwa wanashikamatia wanaume.
kigamba abakazi bajja kuba nga beewasiza abasajja.
Haleluya.
Amiina.
Leo linatimia.
Olwaleero lutuukirira.
Ndio maana ordre ya Mungu, sheria ya Mungu ya kusema mwanamke atii mume wake
Y'ensonga lwaki etteeka lya Katonda kugamba omukazi awe atye bbaawe, era ebyo byavuddewo mu nsi.
imeisha mudunia. Imeisha mudunia. Juu ya nini?
Lwaki?
Juu leo ni mwanamke ndio wanaanza wao wanaume.
Kubanga leero omukazi ate yawasa omusajja. Owooluganda,
Kama mwanamke alikuoa, itika ukuwe mtumwa wake.
oba omukazi yakuwasa, bambi kkiriza obeere omuddu we.
Usijifanye shefu na walikuoa.
Teweefuula bosi ate nga bakuwasa.
Wanaume walionekana mu Biblia.
Era abasajja be balabika mu Bayibuli, Adamu yawaayo ssente, oyagala wa bwereere.
Adamu alipana mali. Wewe unapenda mwanamke wa bure juu ya nini? Ndio maana leo wanaume wanaanza wafulisha manguo, wanawafulisha na manguo za ndani za mwanamke juu walikuoaka,
Olwaleero abasajja batandise okubooleza engoye, era n'ez'omunda muzooza kubanga babawasa, bakuwasa.
walikuoa. Utakuwa shefu kunini?
Ojja kubeera mukulu wa?
Atakuwa shefu kunini dada?
Ojja kubeera mukulu ku ki?
Hajue nguo yako, hajue kiato yako, hajue mafuta yako,
Tamanyi ngoye zo, tamanyi ngatto zo, tamanyi bizigo byo,
hajue unakulaka namna gani.
tamanyi oba olyaki.
Sasa atakuwa chef namna?
Ajja kuba w'amaanyi atya nga gwe omugulira byonna?
Tuangalie Bwana Yesu Kristo anasema naye alijitoa kwa kanisa.
Bwe tunuulira Yesu agambye naye yeewaayo n'ayiwa omusaayi gwe
Haleluya! Akamwaga damu yake juu ya kanisa juu ajinunulie mwanamke mwenye hana taka, hana kikunjo, hana lawama.
asobole omukazi oyo gwe yali ayagala, era yeewaayo Abooluganda,
hakwake mwanamke mrembo na kwake mwanamke mubaya.
Tewaliwo mukazi mubi.
Burembo ya bibi yako na bubaya ya bibi yako ni mfuko yako.
Obubi bwa mukazi n'obubi bwa mukazi Mu nsawo yo.
Kama mfuko wako inatoboka, mwanamke naye anakuwa kama mchafu.
Ensawo yo bw'eba N'omukazi ajja kubeera mukyafu.
Dada, wanaweza kupatia mai ya asubuhi,
Sister, tonteddeyo mazzi ga kumakya.
Unawe asubuhi, unawe miti, unawe magharibi, ukwe mchafu,
Onaaba ag'okumakya, onaabe ki n'akawungeezi, obeere omukyafu.
Tutaangala tu.
Amiina.
Mwanamke Ndio maana hapa mkanisa juu tunaya kama tuko na mwanaume wa mwanaume, Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mwenye ashindwake.
Omukazi. Mwe abali wano mu kanisa, tumanyi nti tulina abasajja Yesu, Oyo musajja Oyo Kanisa tukkiriza n'omunywi w'enjaga.
Mkanisa tunakubali hata na mvuta bangi, Munywe njaga juu Yesu mamlaka ya kubadilisha munywe njaga.
Kubanga Yesu kukyusa Omunywi w'enjaga.
Haleluya.
Amiina.
Haleluya. Yesu ni mkabo, ni mwanaume, hapana wa kulogotesha.
Yesu ye musajja, ye musajja, Yesu ye musajja, si oyo ow'okukulula obukuluzi.
Bafrère bien-aimés,
Abooluganda ab'emikwano, Omukazi ebintu bisatu.
mwanamke ni vitu hivi vitatu. Mwanamke ni chakula,
Omukazi mmere,
akule
alye bulungi, omuwe emmere n'alya bulungi, n'alya bulungi nnyo.
alye bulungi, Asubuhi unampatia kama maziwa,
Ku makya n'omuwa otuta,
unampatia kanyama, anakula kama mafuta kamzuri.
n'omuwa ku kanyama, N'alya ku kabutta akalungi.
Magharibi unambeba na unamwambia, nani nikuuzie kwanza kitchen pale,
Akawungeezi n'omutwalako omugulire ku nkoko awenjokye, n'alya ku kagege, ate nga lwomugamba
anakula kasamaki, na huko unamchekesha, na huko unampiga
bako.
Hata alikuwa mwembamba atanenepa,
Ne bw'abanga abadde mutono ajja gejja, ajja gejja.
atanenepa, Usifurahie bibi yako anakonda, anakonda, wewe unamkondesha.
Togezaako okusanyuka, olaba akogga.
Haumupe salamu, Uangalie Bwana Yesu Kristo, yeye alikamata salama yake akaimwanga mkanisa.
Yesu Kristo yaleeta emirembe gye n'agiyiwa mu kanisa.
Oui. Sasa tuko mkanisa, tuko na salama, tuko na mfalme wa salama.
Tuli wano mu kanisa tulina emirembe, Kubanga tulina kabaka ow'emirembe.
Unasema mwanamke yako haiko mrembo,
Olaba ogamba omukyala wange ate nga
utaoa wa pili, wa tatu, wa nne.
Kuwasa owokubiri oba owokusatu.
Unasahau kama urembo wake ulishia mjembe, alikuwa anakulimia.
Ne weerabira nti obukovu bwe bwaggwera mu nkumbi omulimu.
Baraka aliyopatiana ni mwanamke mzuri,
Omukisa gwe baakuwa ye mukazi omulungi.
Na unamtia mjembe asubuhi,
Omuteeka mu nkumbi, makya genda kulima mutuntu lima
alikuwa anakula kwao nyama,
Takula talya kanyama,
kwako ni matoke matoke matoke
matoke matoke, tewali vitamini gyaffe.
Mwezi naishi mwaka naishi,
Omwaka guyitawo ali omuliisa matooke teri nyama, ajja kugejja atya?
atapata urembo namna gani? Hayogizi wengine wanaendaka msoko,
Tamanyi nti banne tamanyi bwe bagenda mu katale,
hayo rasio,
Tamanyi.
Tamtoshia mitwaro 5 hai,
Onaamukwatira otya 50,000?
Akampatia mtwaro, unaanza mtukanie ni mtwaro.
Bw'omala omuwa akatwalo ko noga owooluganda, akatwalo k'omuwadde oyomberako, bitta embaga.
Ndio inaua, inaua ndoa, Ni ndoa.
Naye nsi wano
Dunia hakuna kitu kizuri sawa ndoa.
tewaliwo kintu kirungi Embaga.
Haleluya! Mungu alisema il n'est pas bon que l'homme soit seul.
Yagamba Nawaayo ekyo kyonna kye nali nnina.
Aseme si vizuri mwanaume akwe mwenyewe, si vizuri.
Si birungi.
Mungu ndio alisema si vizuri mwanaume akwe
Katonda yagamba si birungi omukazi okubeera yekka.
Pastor, tuseme amen. Si vizuri mwanaume akwe mwenyewe.
Si birungi omukazi okubeera yekka.
Nakutana.
Frère iko célibataire mwabo
Era osanga oluganda ng'ali mu myaka 20, 25, amalevu nga ekifuba kinene,
miaka 20, 25, mandevu mingi, kifua kabambi, ananyangula machuma usiku na mchana, ni hana mwanamke.
akwata asitula ebyuma emisana n'ekiro, ali awo tawasanga.
Kizazi tunakuwa nakyo, na nyinyi mnawasaidia vile vigarçons kubakia vile,
Omulembe guno gwe tulina, era nammwe abasista mulese abasajja okubeera bwe batyo,
inabakia na maisha ya kuonja onja onja
mubaleka ne batandika okubojjabojja.
onja onja. Leo anaonja huyu, kesho anaonja mwingine, kesho yake anaonja mwingine.
Leero agenda n'abojja kwoli, olulala n'abojja kwoli.
Hamu ya kutafuta mwanamke
Mu kifo ky'okunoonya omukazi wapi?
haiko.
Tewali.
Na Mungu alisema ile babo si vizuri mwanaume baki peke yake.
Naye Katonda yagamba si kirungi omusajja kubeera yekka,
Jua kama maisha chini ya jua inayala machungu ya mingi, na faraja ya mwanaume
kubanga yamanya obulamu obuli wansi w'enjuba bujjudde obulumi. Essanyu ly'omusajja ye mukazi.
ni mwanamke. Faraja ya mwanaume
Essanyu ly'omusajja mukazi.
ni mwanamke. Haleluya!
Amiina.
Ndio wanasema mari aimez votre femme, mwanamke upende, wanaume mpende waume wenu
Omukazi, abakazi mwagale abaami bammwe
kama vile
nga Kristo.
Kristo alivyopenda kanisa.
Abasajja mwagale bakazi bammwe nga Kristo yayagala.
Upendo inafunika wingi wa makosa.
Okwagala kubikka ku bibi ebi.
Upendo haiwaziane mabaya.
Okwagala tekulowooza bibi.
Upendo haipatishanake haya.
Okwagala tekukwasa nsonyi.
Upendo haijitapake.
Okwagala
Upendo haitafutake faida yake mwenyewe.
tekunoonya byakwo.
Bamingi wanasema wanamke ni hawa wapendi.
Abalala bagamba nti abakyala tebabaagala.
Wengine wakutana munyumba mnakuwa
Ensonga osanga mu nnyumba nga temulimu mukisa.
hamuna ordre, hamuna baraka. Haleluya.
Amiina.
Na Mungu anatia ordre, nasema
Naye Katonda yateekawo n'agamba
mwanamke utii mume wako
nti omukazi tya bbaawo nga n'ekkanisa bwetya Kristo.
kama vile kanisa inatii Kristo. Watu wanasikia kutii, kutii.
Okutya, okutya, okutya olowooza kitegeeza ki?
Kutii unawaza nini? Kutii ni maana kufanyisha mwenyewe upendi.
Okutya kwe kukukozesa ebyo by'otayagala, kwe kutya.
Njoo kutii. Mwanaume anakuya, anafika kunyumba, ulipiga viazi, anakuambia saa ngapi?
Omusajja n'ajja n'atuuka ewaka nga wafumbye lumonde, n'akugamba ssaawa 4 ez'ekiro, ssaawa 5 ez'ekiro, akugamba mukazi wange sijja kusobola kulya lumonde, naye njagala onfumbire akawunga.
Saa hii ni ya usiku, saa 5 ya usiku, anakuambia mke wangu, sitaweza kula viazi, lakini napenda nisongee kaunga. Kutii ni kusema
Okutya kwe kugamba,
bwana wangu, univumilie kadogo, niwakishe tena moto miniti 20, kaunga itakuwa tayari.
o mwami wange, ngumiikirizemu katono, ngenda nkuma omuliro eddakiika 20, akawunga kajja kuba tayaali.
Ule mwanamke wa vile utampata wapi?
Omukazi oyo omusanga wa?
Atakwambia usiniza wewe, kama hupendi vikula niache, nishasinzia yangu.
Ajja kuga tonepankirako, oba toyagala kulya birungo ndeka, nze namaze dda okwebaka.
Uko nakotea nyumba yako laana.
Oba weereetera mu nnyumba y'ekikolimo.
Wakati mwati
Ekiseera omukazi bw'aba nga tatya bba, tasobola kuwa nnyumba eyo omukisa.
Mungu hawezi bariki ile nyumba. Inaweza kuwa kuna miungu mingine ya kukusaidia.
Oyinza okubeerawo n'ebintu ebirala ebyokuyamba.
Mungu akuumba mbingu na nchi,
Oyo Katonda yatonda eggulu n'ensi,
mwenye aliumba mbingu na nchi, ule Mungu mmoja wa Israeli hawezi kukubariki wakati hautii mume wako.
eyatonda eggulu n'ensi, Katonda wa Isirayiri tayinza kukuwa mukisa nga totya bbaawo, kubanga kigambo kya Katonda.
Juu ni neno la Mungu. Mwanaume anakuambia kesho tutaenda kuoa ya ndugu yetu hapo.
Omwami n'akugamba enkya tugenda ku mbaga ya muganda Apollos.
Haitawezekana.
Ebyo tebisoboka.
Niko na nalikilima kule, niko na kilikimina kule, mie mwami pale, ujiarrange tuende wewe peke.
Nze nina ekibiina eri, nina kuli ekibiina, nze mukulu waakyo. Gwe genda weeteeketeeke weeyowolewe, totya.
Hautii na ile kibina utaomba watakukula.
N'ekibiina ekyo bajja zirya,
Yo una utiifu, sema upige magoti, Mungu akujibie.
kubanga tolinaamu kutya. Kifo ky'okuteeka amaviivi wansi Katonda akudde.
Inaomba unatii mume wako.
N'okusaba Katonda akuddemu, olina
Ni kichwa cha nani?
Omusajja, omukazi mutwe gwaki?
Cha mwanamke.
Mubikkiriza?
Kizazi cha leo kinadanganya watu.
Omulembe guno gubuzaabuza abantu.
Sema emancipation, donc mwanaume na mwanamke biko sawa sawa.
Nti benkanankana. Omulembe guno mufu nnyo, gugamba nti omusajja n'omukazi benkanankana.
Bongo ya shetani. Mungu saa aliumba akasema mwanamke ni chombo kidhaifu,
Katonda bwe yatonda, Katonda bwe yali atonda yagamba omukazi kibya kinafu, n'olwaleero mukyali banafu.
na mpaka sasa niko vile. Mwanamke ni chombo kidhaifu,
Omukazi kibya kinafu.
ndio vile Mungu alifanya.
Yensonga lwaki yeetaaga omukazi buli kaseera era n'omusajja abeere awo ng'amukuuma.
Inaomba mwanamke kila mara akuwe na mwanaume mwenye iko pale anamprotéger. Kama si watu ya dunia, kama si watu ya dunia, tunaweza shangala kama mwanamke kidhaifu.
Singa abantu b'ensi twandyewuunyizza nti omukazi kibya kinafu,
Mema bigushu ile ya mpori
naye ebyo ebigunju eby'omu nsiko,
na bigushu magorille vile vya mpori hayo vinajua kama mwanamke ni chombo kidhaifu.
ebigolira eby'omu nsiko nabyo bimanyi nti omukazi kibya kinafu.
Kalishafunga njia,
Amazike
vinaona mwanamke wanakuya vitoka
abakazi baba bajja bisobola ebigamba ne bibanyooma,
vinawazarau na vikaona kagarçon katoto kanaume kama mwanaume tu kamwaka anachomoka, vinakimbia juu vinajua kama huyu yeye ni hatari.
naye bwe biraba akasajja akampi bwe kati bigamba wuuyo bidduka kubanga nti omusajja ana.
Haleluya! Maumbili viliumbwa
Ebyatondebwa bimanyi ekisooka mukazi kinafu.
vinajua ya kwamba mwanamke ni chombo kidhaifu, hawezi weza kwa yeye mwenyewe.
Amina. Tasobola yekka, ye yekka tasobola.
Na maandiko yanasema
N'ebyawandiikibwa bigamba nti omukazi,
mwanamke aliumbwa juu ya mwanaume.
n'ebyawandiikibwa bigamba nti omukazi yatondebwa ku lwa musajja.
Mwanamke
Omukazi
aliumbiwa juu ya mwanaume,
yatondebwa ku lwa mukazi,
lakini mwanaume hakuumbiwa juu ya mwanamke.
naye omusajja teyatondebwa ku lwa mukazi.
Mungu aliumba mwanamke juu ya mwanaume.
Katonda yatonda omukazi lwa musajja.
Ni kusema mwanamke hawezi weza kuishi bila mwanaume.
Okugamba omukazi tasobola kubeerawo nga tewali musajja.
Mimi mwanaume naweza ishi bila mwanamke.
Omusajja naye tayinza kubeerawo nga tewali mukazi.
Mais mwanamke yeye Mungu alimuumba juu akuwe na mwanaume pembeni yake.
Omukazi ye yamutonda asobole okubeera n'omusajja wabbali we.
Ndio maana wakati Mungu alisema watowashi, alisema juu ya watowashi. Watowashi ni wale wanaume wenyewe hawana haki ya mwanaume.
Katonda yagamba abalaawe,
Wale watowashi ni watu wenyewe hawana hamu ya wanaume.
ababalaawe be bantu abatalina nnyonta y'abakazi, tebalina.
Hawana. Mungu aliwaumba vile.
Katonda yabatonda bw'atyo, tebasobola kuwasa.
Ni hakuna mwanamke mwenye anaweza umbiwa na akwambie hana hamu ya mwanaume akwake.
Naye tewaliwo mukazi, tewaliwo musajja asobola kutondebwa nga talina, nagamba nti talina.
Mais maumbile Mungu anafanya matowashi ni wanaume wenye ndani yao hawezi kuwa na lazima ya mwanamke.
Naye mu kutondebwa Katonda yateekamu ennyonta y'abakazi mu bulamu bwabwe, basobola babeere n'okubeera nga baagala, nga balina okwagala kwa musajja.
Na mmoja tulimpata Biblia
Era omu twamulaba mu Bayibuli,
ni Yesu Kristo, na mwingine tulimpata Biblia ni Paulo, Ni wanaume wenye wanageza ishi.
Yesu Kristo, n'omulala mu Bayibuli ye Pawulo. Abaali tebalina nnyonta y'abakazi.
Mungu alifanya watowashi, lazima mwanamke.
Katonda yabakolanga abalaawe nga tebaagala bakazi.
Haleluya.
Amen.
Sasa
Kaakati
ile upendo yenye Mungu
okwagala okwo Katonda
iko nayo juu ya kanisa, tunakuya hapa, Mungu anatutakasa, anatusafisha, anatugeuza watakatifu, anatutosha mu Baganda, anatutosha mu Wakongomani, anatutosha mu makabila, anatufanya Wakristo, tunakuwa Wakristo sababu wa Pentekoste.
kw'alina eri ekkanisa, tuzze wano olw'okutulongoosa, n'atukyusa, n'atufuula abatukuvu, n'atujja mu Baganda, n'atujja mu Bakongomani, n'atujja mu makabila, n'atufuula Abakristaayo, tubeere Abakristaayo, tubeere Abakristaayo.
Haleluya! Njoo vile vile Mungu naye mwanaume,
Ensonga lwaki Katonda naye musajja,
njo vile mwanaume naye
yensonga lwaki naye omusajja yennyini
anatoa Mwanamke kule nje kwao,
Ajja omukazi eri ewaabwe n'amuleeta,
anamuleta, anamfanya
n'amutukolamu okubaawo ku lw'amaanyi ge.
hali ya nguvu zake. Juu la femme est l'image, oh, je français. Mwanamke ni sura ya mwanaume.
Omusajja, omukazi kifaananyi kya musajja we.
No,
Omukazi kifaananyi kya musajja.
kama bibi yako iko ovyo ovyo,
Bw'abanga mukazi we ali awo munafunafu, akufaanana, akufaanana.
anakufana, anakufana. Kama anavala nanga, anakufana,
Bw'aba avaala bubi, bw'aba ayambala bubi, era akufaanana.
anakufana. Sema amen.
Mugambe amiina.
Sasa niletea Adamu mwanamke,
Bwe ekiseera baleetera Adamu omukazi, yagamba, ono lyeggumba gumba lyange, era yennyama ennyama yange, anaayitibwanga mukazi.
akasema huyu ni mfupa ya mfupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke. Sasa ataletea Yesu Kristo bibi yake
Ekiseera baleetera Yesu Kristo mukazi we kuva mu Baganda, Kongomaani, Bafulanse, mu
kutoka mu Baganda, mu Bakongomani, mu Bafrançais, mu Baanglais, mu makabila yote, mu Banyarwanda, mu Barundi.
bagona, mu Banyarwanda, Barundi.
Bibi Yesu kutoka kule, naye atafanana na Yesu Kristo, atakuwa neno la neno la Yesu,
Omugole wa Yesu ajja kuvayo era kufaanana Yesu Kristo. Ajja kuba n'ekigambo
neno la neno la Yesu
ajja kuba n'ekigambo ky'ekigambo kye
na roho ya roho ya Yesu.
n'omwoyo gw'omwoyo gwa Yesu.
Ndio vile wewe bibi yako, au mtu anaona bibi yako directement anajua kenyewe uko.
Era bw'olaba mukazi wo, omukazi bw'alaba mukazi, omusajja, omuntu yenna bw'alaba mukazi wo aba alabye ekyo gwe ky'oli.
Ah! Siko pamoja.
Tuli wamu.
Alors, kama vile kwa Kristo mkanisa ni mawamu ya la jeunesse, kama vile kwa Yesu mkanisa inabidi kanisa itawaliwe na maneno ya Mungu.
Era bwe kiba bwe kityo mu kkanisa, era oba bwe kiba nga ewa Yesu mu kkanisa, nga byetaagisa ekkanisa ekulemberwe n'ekigambo kya Katonda.
Yenye aliko maneno ya Mungu havipasi ingia mkanisa, na maneno ya Mungu ni maneno ya Biblia.
Awatali kigambo kya Katonda kuyingira mu kkanisa n'ekigambo kya Bayibuli.
Anasema maandiko, msiongeze na msipunguze.
Biwandiiko toolako.
Maneno ya Mungu ikasema siruhusu mwanamke kuhubiri kanisa la Yesu.
Ekigambo kya Katonda kigamba, sikkiriza mukazi kubuulira kanisa, mu kanisa ya Yesu.
Tunatii.
Ekkanisa ya Yesu n'etya. Leka tusomewo.
Maneno ya Yesu ikasema
Ekigambo kya Yesu kigamba
mwanamke abakie kimya.
nti omukazi asirikenga.
Timotheo wa pili,
Timoseewo ekyokubiri,
de Timothée chapitre 2 sura ya pili mstari wa 9. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 9
Timoseewo ekyokubiri,
inasema hivi. Tuanzie hata ku verse yake ya 12 juu ya kuganya wakati.
Timoseewo ekyokubiri,
Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 9.
Timoseewo ekisooka sula ya kubiri
Tuanzie ku mstari wa 11.
olunyiriri olw'ekumi n'olumu.
Que la femme écoute l'instruction en silence avec entière soumission. Umefika mpendwa?
Nefika.
Timotheo wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 11.
Timoseewo ekisooka 11 agamba bw'ati, omukazi ayigenga mu bukkakkamu kugonda kwonna.
Mukakamu, tukaambie amina. Wape tuseme amina.
Abooluganda tugambe amiina.
Neno la Mungu
Ekigambo kya Katonda ku Baganda, ku Bakongo, ku Bazungu, wonna kigambo kya Katonda.
kwa Baganda, kwa Kongomani, kwa Wazungu, kwa Wafransa, watu wote, neno la Mungu. Que la femme écoute l'instruction en silence avec entière soumission. Je ne permets pas à la femme d'enseigner, ni de prendre de l'autorité sur l'homme, mais elle doit demeurer dans le silence.
Naye
Amen.
amen. Naye omukazi mugaanyi okuyigirizanga newankubadde okufuga Omusajja, naye okubeeranga mu bukkakkamu, kubanga Adamu ye yasooka okutondebwa, oluvannyuma Kaawa.
Amen. Msiruhusu
Sikkiriza omukazi,
mwanamke, siruhusu
sikkiriza
mwanamke
omukazi
kufanya nini?
Kukola ki?
Siruhusu mwanamke
Mukazi kubuulira.
kuhubiri Kwa ndani ya kanisa la Mungu aliye hai
Mu kanisa, bw'aba mu kanisa Katonda omulamu
ni Yesu Kristo, yeye ndio mhubiri
Yesu Kristo, nga ye mubuulizi,
na anatumikisha kiumbe ya kianaume.
Akozesa ekitonde kye bayita omusajja.
Hiyo tunakutana makanisa yenye wanawake wanahubiri dhambi,
Era eyo gy'osanga abakazi nga
sio makanisa ya Yesu Kristo.
Si makanisa ga Yesu.
Ndani ya kanisa ya Yesu Kristo mwanamke abakie kimya.
Mu kanisa ya Yesu Asirikenga.
Tusome ingine andiko moja mbele tubariki ndoa yetu.
Katusome ekyawandiikibwa ekirala.
Wakorinto wa kwanza
Abakorinso ekisooka ssuula y'e14
sura ya 14 mstari wa 13
mu lunyiriri olwa 30
na 2
mu 2.
Inasema hivi, 32.
32, Abakorinso ekisooka.
Ukapenda andiko tutakupatia uandike.
Bw'oba oyagala okuwandiika osobola
Les esprits des prophètes sont soumis aux prophètes. 32.
32 agamba bw'ati: n'emyoyo gy'abannabbi gifugibwa bannabbi.
Ah, neno ya manabii, haya neno ya nabii inatii manabii, manabii ambao ni Biblia.
Ekigambo ky'abannabbi, ekirabo era kifugibwa Olwaleero ye Bayibuli.
Siwezi kuhubiri kinyume ya nabii mkuu wa Biblia.
Kujja kubuulira Nga ndi mabega wa nabbi omukulu Bayibuli.
Haleluya.
Amina.
Car Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais de paix.
Kubanga Katonda si wa kuyoogaana naye wa mirembe.
Wa mirembe nnyo.
Amina.
Haleluya. Katonda wa mirembe.
Wa mirembe.
Tuseme amina.
Gamba amina.
Kuyoga Si wa kuyogana.
Si wa kuyoogaana.
Katonda wa mirembe.
Katonda wa mirembe, si wa kuyoogaana.
Car Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais de paix. Comme dans toutes les églises des saints.
Kubanga Katonda si wa kuyoogaana naye wa mirembe, nga mu kkanisa zonna ez'abatukuvu.
Mukanisa zonna z'abatukuvu. Ni mukanisa za watakatifu ndio mwenye Mungu anatia sheria.
Mu kanisa ey'abatukuvu Katonda mw'ateeka.
Ne kwenye hakuna watakatifu kuna kwa désordre.
Era abatali bwe kiba mu batali batukuvu wabeera mutawaana.
Kunakuwa kenye kila mtu anafanya anapenda.
Akola by'ayagala.
Ni mukanisa ya watakatifu hawezi mwanamke hawezi hubiri ndani.
Abatukuvu Omukazi tayinza kubuulira.
Endelea.
Tugende maaso.
Que la femme se taise dans les assemblées, car il ne leur est pas permis d'y parler, mais qu'elle soit soumise, comme dit aussi la loi. Amen.
34. Abakazi basirikenga mu kkanisa, kubanga tebaalagirwa kwogera, naye bafugibwenga era nga n'amateeka bwe googera. Era bwe baagalanga okuyiga ekigambo, babuulizenga babba baabwe eka.
Babulize
Babba baabwe eka, kubanga kya nsonyi omukazi okwogerera mu kkanisa.
Kya nsonyi.
Kya nsonyi.
Ni haya.
Kya nsonyi.
Kya nsonyi omukazi kuyogerera mu kanisa.
Omukazi Kanisa.
Kya nsonyi. Si ni vile?
Si bwe biri?
Kya nsonyi.
Kya nsonyi ni aya.
Soko mwele kanisa yenye mwanamke yuko nayogerera, Biblia inasema ni kya nsonyi.
Ekkanisa omwo abakazi mwe Kya nsonyi.
Kuona mwanamke anapanda mbele ya wanaume
Olaba omukazi ng'ayimiridde mu maaso g'abasajja
na sauti yake jinsi iko juu dhaifu,
n'eddoboozi lye bwe oliawo nga ligonvu.
Na sauti ya baba amen.
Nga n'ebizimboboozi Amiina.
Kya nsonyi.
Kya nsonyi.
Kya nsonyi.
Kya nsonyi.
Mungu alikataa.
Katonda yagaana.
Tuseme amen.
Gamba amiina.
Mungu Katala.
Katonda yagaana.
Neno la Mungu liwabakia neno la Mungu.
Ekigambo kya Katonda likisigala kigambo kya Katonda.
Tutaomba Mungu.
Tugenda kusaba Katonda.
Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa hii muda mchache unatupatia kuongea na wale uliotenga siku ya leo tupate kuongea nao.
Katonda waffe ow'omu ggulu ali waggulu ennyo, era nkwebaza olw'akaseera akatono obadde okwogera n'abo be wayagala, era olwaleero obawe omukisa.
Acha basi karamu harusi ya bibi ya vijana wetu, vile umetubariki katika neno,
Era leka embaga y'abaana baffe era eweebwe omukisa mu kigambo,
ubariki tena ile harusi.
era owe omukisa embaga eno
Mbele tuinyoshe mikono, uko umenyosha mikono.
nga tetunnagiteekako mikono, obeere nga gwe wagitaddeko emikono gyo.
Bariki neno ndani ya nafsi zetu,
Wa omukisa ekigambo n'emmeeme zaffe bisobole okufuna ettaka eddungi olw'okutenderezebwako n'obutukuvu bw'erinnya lyo erya Mukama waffe Yesu Kristo.
ipate udongo mzuri kwa sifa zako na kwa utukufu wa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Amiina.
Basi tunaacha kwaya
Era kati tugenda kulekera ekkwaya etutwale mu maaso mu nnyimba
tuongoze munyimbo ya kuingiza
ez'okuyingiza omugole,
wale waheshimiwa balunga yetu.
era basobole okuyingira abo abaweebwa ekitiibwa, batugambye bali awo kumpi.
Tunasikia kama karibu.
Karibu sana.
Tutalomba leo ni siku ya ndugu Apollo
Tujja kusaba kubanga leero olunaku lwa Apollo
na dada yetu Chance.
ne mwannyinaffe Chance.
Tutalomba Apollo asimame na kanisa yote isimame.
Era tugenda kusaba nga bayimiridde n'ekkanisa yonna eyimirire,
Eglise itarudilia ile refrain mbili kwa kuwaheshimisha. Ndoa iheshimiwe na watu wote.
era embaga eweebwa ekitiibwa abantu bonna.
Kisha Apollo na mke wake bataikala
Era Apollo ne mukyala we bajja kutuula
na njo kanisa yote sasa itajoikala.
n'ekkanisa yonna.
Lomba kanisa ipige, hakuna mama huko.
Waliwo bamaama bayinza okuba kalulu.
Ala. Wanadamu ndio wanasemaka mwenye wivu ajinyonge.
Abantu bagamba nti awulira
Mwenye wivu wanasema nini? Mwenye niasikia Apollo wivu.
nti
Wala wanasikia dada Chance wivu.
abalina obujja oba abalina obujja ku Chance, ffe tugamba Katonda amuyambe.
Sio tunasema Mungu amwezeshe. Wanadamu wanasema
Abantu bagamba
tufurahi na wenye kufurahi.
tusanyuke n'abo abasanyuka, si byawandiikibwa.
Si ni andiko. Tutalomba ndugu Apollo na mke wake, Apollo asaidie mke wake kuikala, amkalishe sawa vile mtamu.
Tugenda kusaba owooluganda Apollo atuuze mukyala we, mukwate omukono mpola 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 mpola.
Tusaidie, mkamate mkono pole pole, mkalishe pole. Kisha ndugu yetu Apollo anaweza ikala.
Era n'owooluganda Apollo basobola okutuula,
Sasa kanisa nayo inaweza ikala.
era n'ekkanisa yonna kati esobola okutuula.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo
Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo
libarikiwe sana.
liweebwe omukisa.
Kupona ujana sio kitu rahisi.
Okubeera n'obufumbo si kintu kyangu.
Kupona ujana, kupona ujana.
Kuwona
Ndugu Ushindi, kazi choka pia saidia, saidia.
oluganda. Amiina, amiina.
Ndugu Ushindi, mchungaji wetu pale Zira, ayeni ndugu Kaira pale kwa kule, acha Ushindi akusaidie.
Oluganda tuyambeko. Amiina.
Kasikale kale mbele.
Kupona ujana
Okuwona obuwoomi
ni kitu sio rahisi,
si kintu ekyangu,
wengi wanapotelea ndani.
abangi babuliramu.
Lakini leo tunashukuru
Naye leero twebaza
kuona ndugu yetu Apollo
okulaba brother waffe Apollo awadde ekitiibwa ekigambo kya Katonda.
anaheshimisha neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Erinnya Mukama ligulumizibwe nnyo.
Leo ni siku yako,
Leero lunaku lwe,
leo ni siku yake,
leero lunaku lwe.
na tunashukuru kuona
Ate okutwebaza kulaba
dada yetu Chance naye anaheshimisha neno la Mungu.
sister waffe Chance naye yawadde ekitiibwa ekigambo kya Katonda.
Abakuonjaonja,
Tebasooka kugenda eno n'eno,
wewe umeosha kufanya onja onja,
bwe wakikola okulozaloza
hautapataka hii neema.
togenda kufuna kino kisa.
Unakuwa msika wa mingi wanasema mimi siyapataka Bwana.
Waliwo abawala bangi bagamba nze sinafuna musajja, Mukama onyambe nange nfuneyo ku mbaga, ng'ate
Mungu unisaidie na mimi nipate ndoa. Japokuwa profeseri wa Francais
Prof Woro Fresh
ni bwana yako
bawo
alishaonja,
yamala kuloza
jirani yake shoferi mwana wako masomo
mukwano gwo oba shofa kutwala ku motoka ate mbawo kubiri naye yaroza.
ni bwana wa pili, naye alishaonja. Mwanafunzi wa masomo mnaikalaka naye kiti moya, naye alishaonja.
Omuyigiriza w'essomero mutula mu ntebe emu naye yamala kuloza.
Unapenda Mungu akuongezee kwa mabwana mangapi?
Oyagala Katonda kuwa abasajja bameka?
Si Mungu atajibia ule mwenye hana.
Tomanyi nti Katonda agenda kuddamu oyo atayina.
Mungu atajibia mwenye hana.
Mukama agenda kuddamu oyo atayina.
Wewe kama na watano, wa sita, wa saba,
Olina bataano, mukaaga, musanvu,
kisha unapenda kuongezea na mwingine.
ate oyagala bakwongereko omulala.
Sema amen.
Gambe amen.
Si neno ya nguvu.
Kigambo kya Katonda.
Mungu anaangalia yule anajichu kila mwanamke.
Katonda alaba oyo yeekuumye buli mukazi.
Kama Mungu alikupatia kifua,
Bweba Katonda kuwa kifuba, bw'obanga ozaalibwa ono ku nsi, oba oyine owuwo omusajja,
sasa unazaliwa kwa hii dunia, uko na wako mwanaume, uko na wako mwanaume, wewe kala tu pale kimya, sawa vile Chance alikala kimya, hakujua kwenye Apollo kachomokea.
oba oyine ewuwo omusajja, awo osirike. Ng'engeri Chance yatuula yamanya kino Apollo agenda kufiiramuwa.
Vile wache kuonjaonja.
Bwatyo leka kulozaloza.
Sasa Mungu akupatie bwana, akuongezee.
Katonda kuwa omusajja akujjewa.
Kuna watano, wa sita, wa saba,
Olina bataano, mukaaga, musanvu,
na wanakupimiaka nyama jana kuongezaka kasehemu kadogo,
kubanga kwadde enyama nakuwa akantu katono naye
alishakaonja. Wanainite jana kupatia inite za kuongea, alishakaonja.
wa Airtel nakuwa yamala kuloza.
Wabotiki wakupatia mafuta ya kujipakala, alishaonja.
Kwesiga naye yaloza.
Unapenda Bwana Mungu akuongezee mwingine wa
Katonda akuwa omusajja omulala avuddewa?
tuache vile.
Muleke ebyo.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu ya Waebrania sura ya 13
Abaebbulaniya 13
mstari wake wa 4
olunyiriri lwokuna
nasema que le mariage
bagamba kino buli embaga,
soit honoré de tous les hommes.
buli mbaga erina kuwa ekitiibwa kya buli muntu yenna.
Que le mariage soit honoré de tous.
Emariage erina kuwa ekitiibwa n'abantu bonna,
Et le lit conjugal accepté de souillure.
n'embaga yammwe eweesebwe ekitiibwa,
Na kitanda
ne obuliri kibeere ekiyonjo.
kikuwe safi. Bamingi wanaona kama kitanda kuwa safi
Bangi bamanyi tino obuliri bubeera buyonjo,
ni kulalia Dodoma, kulalia ile matela ya milioni 2.
balowooza bwe buli mufaliso w'obukadde bubiri.
Si kitanda kuwa safi,
Bweba obuliri bubadde buyonjo,
nilipata kitanda safi uzia kule kwa shima cha milioni 5.
bagamba nafunye obuliri bulungi, naguze eri ku Bachina kya miliyoni 5, okyali musirusiru.
Huko tu mjinga mkubwa. Sime niliparfume kitanda yangu na maparfum.
Nakubyawo perfume ku kibuliri bwange, naguze perfume
Niliuza parfum zile za mitwaro 100.
ye miliyoni miliyoni,
Sasa kitanda yangu inanuka mzuri.
obuliri bwange buli bulungi.
Uko mjinga sana.
Oli musiru.
Kitanda kuwa safi
Obuliri bweba buyonjo, gwe musajja, gwe mukazi, gwe mukazi okuba n'omusajja omu.
ni mwanamke kujua mwanaume mmoja. Donc Saa hii tunataka bariki ndoa
Kati wano sawa tugenda kuwa mukisa embaga kubanga sister waffe Chance
juu dada yetu Chance akamate fungulo yake
akwate ekisumuluzo kye akiwe Apollo.
aipatie Apollo. Ni Apollo tu ndio mwenye kuna haki ya kufungula na kuingia kule kitanda, ndio kinakuwa safi.
Na Apollo naye yalina amazima y'okugulawo n'okuyingira kw'obwo buliri, awo ne kibeera kiyonjo.
Hata wanalalia mkeka hii
Ne babasulira wano ku mukeeka guno,
na Apollo niko na fungulo, kitanda iko safi,
ne Apollo yalina ekisumuluzo, ekitanda kiba kiyonjo, kisaanidde omukisa.
kinastahili baraka. Hata wale kitanda yao mko amo hii wanataka mabiluri ya kitanda hiyo wanataka ibikuli iko ndani, hata iko ndani vinawalumaka usiku yote,
Ne bwaba mu buliri babeeramu ebiku, ebiku mwebiri, wadde ebiku bibaluma omubiri gwonna,
lakini mwenyewe kuna fungulo ile kitanda ni Apollo.
naye alina ekisumuluzo ky'obuliri aba Apollos.
Mbele ya Mungu kiko safi.
Mala wa Katonda kiba kiyonjo,
Sikia, mnasikia?
muwulira,
Kiko safi, kinashinda kiao kenye unatia kama parfait,
kiba kiyonjo, kisinga ekyo kyoteekamu mapafyo, buli lunaku lw'oteekawo basuuka ngo tulina ekisumuluzo,
kila magharibi unatia madrape na hauna fungulo, kifuli yako kishabomoka,
kufuro yamenyeka,
kifuli yako ishabomoka.
kufuro yamenyeka.
Eske badada Mungu unasikia?
Sister mukiwulira bulungi,
Bafo unasikia?
babraza mukiwulira,
Kitanda safi.
obuliri bwamwe bubeere buyonjo.
Sasa nashie tunamaliza mwezi hapa, tumefanya juma mbili,
Naffe tumaze omwezi, tumaze weeks 2,
tuko tunaonesha Apollo hapa
tulaga Apollo wano mweno mbaga.
juu ya hii ndoa. Kama huko mtu maikundi anasema hapana, Apollo ni bandi.
Bw'oba wali omuntu wano mweno nagamba Apollo muyayi,
Mie kwanza shanizala kwa watu wawili na hanihangaika, msibariki ndoa.
nze yanzaalako abaana babiri, temuwayo omukisa, ateeke omukono gwa guno
Ache kidole mbele tuanze seremoni yote,
nga tunatandika embaga yonna,
kama haiko na asikuwake tena.
bw'oba taliiwo ate tabeerangawo nate.
Kama uko ule mwenyewe anasema tukamie balininyang'anya chance, balinikatala juu sina pesa, nilipanaka mbuzi zangu mbili, mesa Apollo alikia pana voiture,
Bw'oba waliwo oyo nagamba ize amazima bamutiki chance, bangayobora sina sente, nawayo embuzi zange bbiri, nokubaye kubanga pulaze nawayo emotoka, ne banziruka ne bamugusa.
bakanikimbiza. Kama iko hata kidole
Bw'aba wano ateeke omukono gwa guno
akusema mie nilikuwa nishaongea na sana na nani na baba yake alikulaka mbuzi zangu mbili, ninashangala leo iko.
ng'ogambe yatwala embuzi zange wali,
Kama haiko na asikwake, asikwake, asikwake.
bw'aba taliwo tabeerangawo, tabeerangawo, tabeerangawo.
Haleluya.
Haleluya.
Nikusema sawa vile kanisa
Gamba ng'ekkanisa
hatukwake na wanamke wa kuoesha.
tetubeera n'abakazi b'okuwasisa.
Unaona madini nasema shi tutaoesha wamsika ni madini meshi.
Bw'obaga nti gawasa abakazi bugaba madiini, tetulina abakazi ate tetulina basajja b'okuwasa.
Hatuna wanamke na hatuna waliana wa kuoa. Ndoa ni ya jamaa.
Embaga ya family.
Tunapenda tujue bali wote walisindikiza ndugu Apollo,
Twagala tumanye abo bonna abawerekedde Brother Apollo nga bweba muzadde we wali wano
baba mzazi iko hapa, kama dada iko hapa,
oba sister wali,
naweza simama.
osobola kuyimirira.
Mwenyewe anasimamia Apollo na wenyewe walimsindikiza.
Abayimiridde ku Apollo n'abamuwerekeddeko.
Jamaa ya Apollo, kama huko mwana anasimamia Apollo,
Bw'oba waliwo omu ayimiridde ku Apollo, niko
bote bako mbali. Ni wewe awe ndio babake mzazi na Apollo.
ndiye. Amen.
Basi Mungu akukuna ndio Apollo nini? Huko nasikia che leo wewe unarepresente jamaa ya Apollo.
Leero mpulira bulungi nnyo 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 okulaba nga mutabani wange wasiza olunaku lwa leero.
Unafurahi sana. Basi Mungu akubariki.
Mukama awa mukisa nnyo.
Amen. Basi
Kati
unajua hatuna mamlaka yote ya kuunganisha ndoa
tumanyi tetulina bubaasa bwonna bw'okugatta embaga, kubanga ebyawandiikibwa bigamba nti nno ntuufu.
juu maandiko matakatifu. Tukasoma Deuteronome.
Bwe tubagamba mu
Deuteronome chapitre 22,
Okuva
Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 16
kokubiri
inatuambia hivi:
16, Okuva 12,
22. Eske unajua kufa kweli? Deuteronome, Kumbukumbu la Torati.
Okutegeka okwokubiri
Aha, 22 mstari wa 16 inatuambia hivi:
22 olunyiriri 16 egamba bw'ati:
Le père de la jeune fille dira aux anciens, baba,
taata w'omuwala agamba abazeeyi.
tunapenda tuone baba yake mzazi
Twagala tulabe taata w'omuzadde
na dada yetu safi.
we sister waffe Chance. Haleluya.
Tupige hata mikono. Mama mzazi ya dada yake Chance
Mama omuzadde wa sister Chance, mama omuzadde wa sister Chance ali wano.
iko hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Era Mukama aligulumizibwe nnyo.
Siakuruhusu kuikala papa.
Sinakukkiriza kutuula taata.
Ni kusema maandiko nasema le père de la jeune femme
Kigamba yandika bigamba omusajja w'omuwala
dira aux anciens, j'ai donné ma fille en mariage
agamba bazeeyi, ngabye omuwala wange ku mbaga
à cet homme.
kono musajja.
Ni kusema
Kigamba
ningepatia baba ya Chance micro,
mwandiwadde sister brother taata we Chance microphone.
mais tungependa pia na jamaa yote ilisindikiza baba ya Chance inaweza kusimama.
Efamily yonna yawekeredde taata wa Chance basobola kuyimirira.
Bamjomba, bashangazi walisindikiza baba yake na Chance.
Bamuyomba, bashangazi, basenga abawerekedde
Kabisa Chance ni jamaa kabambe amesindikizwa.
Chance, family nene.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Eri ya Mukama ligulumizibwe nnyo.
Tunabalomba waikale,
Tubasaba mutuuleko, naye taata ayimirire ne maama ayimirire.
lakini baba asimame na mama asimame. Mpatie baba micro,
Muwe taata microphone,
atatuambia ya kwamba
agenda tugamba nti no
eske ni yeye aliruhusu Chance kukuya hapa
ye yakkiriza Chance okujja wano,
shughuli zake. Atuambie kwanza vyenye viko roho yake, eske anampana bure, eske balimulomba anampana, vile balimulomba bali balimupa.
atugambe biri ku mutima gwe, amugabidde bwerere oba bamusabye kumusaba, byamusabye balimu.
Olw'olunaku lwaleero,
Ninashukuru Mungu kwa siku ya leo.
nze taata wa Chance muwala wange,
Mie ndio babake ya Chance, msika wangu.
era okubeera wano si nsobi.
Kukuwa hapa haiko shida yoyote.
Nga bwe boogedde mu Bayibuli,
Jinsi wanasema mu Biblia,
Yakobo yawaayo omutango,
Yakobo alipanaka kitu,
yakola emyaka 7,
alitumika miaka 7.
bwe gyaggwako ne bamuwa omuwala,
Wakati iliisha wakampatia msika,
naye bwe baamuwa omuwala nga si yeye,
lakini wakati wanapatia msika na haiko yeye,
n'addamu n'akola emyaka 7,
akatumika miaka 7,
ne bamuwa oyo yennyini gwe yali yeetaaga.
wakampatia yule ambaye alikuwa anataka.
So nange olwaleero ndeese muwala wange,
Na mie kwa leo mimi naleta msika wangu
kiri eri mutabani wange okwerabira oba ye oyo yennyini
chiko kwa ule kijana kuona kama ni yeye,
mu lwatu nga n'abantu bwe bali.
watu yote na watu yote wakiona.
Amiina.
Amen.
Twende polepole.
Amen.
Mungu akubariki mzee.
Mukama yerekola
Twende polepole, ataona, hawezi ona kwanza na kuambia kama wewe ndio mpana.
sobola
Tuambie tu kama wewe ndio mpana, tuendeleshe na nini?
otugambe oba ye gwa mugabye,
Ni wewe ndio mpana, hakuna shida, libakia nyuma watu walete.
gwa mugabye tewali kizibu lwaki?
Era nze mugabye, tewali buzibu bulala bwonna, tewali kibi.
Karibu papa, karibu baba. Naomba ndugu Asimame.
Tusaba Blaza Apolo ayimirire.
Mama karibu na wewe.
Maama nagwe jangu wano, jangu wano.
Dada Chance asimame.
Sister Chance ayimirire.
Tutaomba marene wala mama mwanamsindikiza pale tu, msimame pale.
Maama ayimirire mabega.
Kamata ile liua iko kumkono.
Sokette.
Kamata ile liua kumkono.
Kwata ekimuli mu ngalo.
Mama ya baba ya Chance na mama ya Chance wakamate mkono ya Chance waipatie Apollo.
Taata wa Chance ne maama be Chance bakwate emikono ya Chance bagiwe Apollos.
Apollo pokea.
Apollo okwate.
Bwana ibarikiwe sana.
Okay. Mukama
Mungu abariki wazazi
Mukama omukisa bazadde okutuwa omukazi wa Apollo.
kutuletea mke wa Apollo. Tunarudia kwa nafasi yao.
Musobola kugenda ku kifo kyammwe.
Eske Apollo sio kwanza.
Apollo yimirire.
Hautasabia hata papa merci wanakuletea mwana mke.
Tusagamba
Mpatie mikro aseme.
Nashukuru sana, merci beaucoup. Amen. Nashukuru sana. Amen.
Sasa Apollo
Kati Apollos
na ndugu na dada yetu Chance watendani wanasimama
bagenda kubanga bakyayimiridde
sawa gizi baba alikuwa anatangulia kusema,
ng'engeri gye taata yayogedde n'agamba
walileteaka Yakobo mwanamke mwenye sio wa kwake.
baamuwa omuwala atali wuwe.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 28.
Olubereberye 28.
Inawezekana wewe wanakuletea mwenye haiko Chance, wanafunikwa.
Osobola kulaba, osobola kusanga bakuleetedde nga si Chance, olaba yeebisse.
Tungependa umfunule utuambie kama ni Chance kweli mwenye wanakuletea.
Kyetaaga obikkule olabe oba ye Chance oba bakukyusiriza.
Yeye.
Yeye
Basi jina la Bwana libarikiwe.
erinnya lya Mukama ligulumizibwe nnyo.
Tunaona furaha iko mingi sana kwa Apollo.
Tulaba abantu essanyu lingi wa Apollos.
Sasa mimi naona alishakumbatia mke wake zamani,
Nalabye yamuwadde hug edda,
ijapokuwa hata atia maruhusu kukumbatiana, lakini vitafika.
naye genda tuuka.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Erinnya Mukama ligulumizibwe nnyo.
Eske Chance
Chance
akose baba na mama walipatana na Apollo na ujue
kireka taata ne maama bategese ne Apollo nga tomanyi
wanakukaza tu ukuye
ne bakuteekawo kubanga ojje
Biblia saa yenyewe waliuliza Rebeka, siku nakubali?
nga Bibiliya
Akasema nakubali.
babuuza Rebeka okkiriza, nagamba kkiriza.
Juu kama walikukaza vitaharibika kesho. Eske na wewe walikukaza au ulishtikia Apollo wewe peke?
Gwe wakkiriza oba ba Apollo be bakkiriza?
Nze byava ku mutima gwange ne mwagala.
Tafsiri Kiswahili alisema nini?
Vilitoka katika roho yake akampenda,
Amen. Ilitoka roho yake.
alifika roho yake.
Unajua
Mumanye embaga,
ndoa ni vyo.
oh, embaga eba wine.
Vyo kwa Kiswahili inaita nini? Ndoa ni naziri.
Embaga guba mutango
Na mbele ya watu wafanye naziri na tuite jina la Yesu,
na maaso ga Katonda bawayo omutango ogwo.
itaweza tena kuwauliza.
Ngenda kuddamu mbabuuze,
Yushi hapa atubarikiake ndoa yenye walisha onja onja kule nje.
kubanga ffe wano tuwayo embaga gye basoose okulowooza ebweru.
Upate baraka hapa, tatosha laana hapa.
Buli ofuna emikisa wano, ogenda kufuna ebikolimo wano.
Ijapokuwa ndani ya kanisa la Mungu nafasi ilistahili tu baraka.
Ate mu kanisa ya Mukama we bantu basanidde emikisa.
Sasa mbele tuite jina la Yesu juu yao,
Nga tuleeta eri Yesu mu maaso gaabwe,
talomba mpatie Apollo micro
tugenda kuwa
atuhakikishie kama hakuna kizuizi yoyote inaweza acha tusite jina la Yesu juu ya ndoa yao.
Tuhakikishie mie hatukaa hakuna problème, niliheshimisha neno vraiment, na niko nakuwa baraka juu ndoa yangu isindikizwe mzuri.
Atugambe tino tewali ekisobola kungemesa. Ebaga tewali buzibu. Osobola okuwa ekitiibwa ekigambo amazima. Mpadde.
Kama hakuna kitu kwa roho ya kutuambia,
Hakuna kitu kabisa.
hakuna kitu.
Amen. Amen.
Siseme wewe, hakuna kitu.
Ngenda kubuuza Sister Chance.
Tukubanishaka bana, tunawabarikia ndoa hapa na biko na mamimba.
Ayinza okuba nga tuwa omukisa ono ng'alina olubuto.
Sio kuombea na huko mimba ya 3 mois.
Nga tusobola okusabira ng'olina olubuto lw'emyezi 3.
Utuambie watumishi ya Mungu mniombee, hakuna kitu kabisa.
Otugambe musabire tewali buzibu bwonna.
Hakuna chintu chenye nimekifanya.
Amen.
Tewali kintu kyonna.
Hakuna kenye kinazuiza, na maandiko inasema ndio yote iwe ndio
Tewali kisobola naye bigamba kino biba biri
na hapana iwe hapana.
era beera nedda.
Mbele tuwaombee Mungu.
Mazima musinga Katonda.
Mwenye alianza kuongoza ni Apolo wa nani?
Yasooka kwana ye Apolo oba Mukisa?
Wewe ulianza kuongea, wewe ulianza kuongoza.
Apolo gwasooka kwana
Ni wewe?
yegwe.
Ah. Nitawaza ni Chance ndio alianza.
Era kwanza sasa yasooka kwana.
Hivi wewe ndio ulianzaka.
Kologo wasaka.
Ile maneno ulikuwa naambia kule Chance ABC.
Nika byalogamba Chance.
Maneno ulikuwa namwambia mie ndakufanyaga hivi, mie hivi, mie hivi.
Wala mugamba nze ngenda kukola bw'ati, nze bw'ati, nze bw'ati.
Tunapenda leo umwambilie wazi hapo wote wasikie.
Twagala leero olugambe wano nga bantu bona bawulira.
Mwambie wazi.
Mugambe amazima.
Kisha waambie na kupoze ingine question.
Mumagwaga bantu okubuuza ekibuuzo.
Useme ewana, uelezee sasa Chance, mimi nakupenda juu nilikuwa nakulalisha njala.
Amazima, amazima. Mugambe Chance nkwagala kubanga nsuze enjala.
Nakupenda juu kisha mwezi mmoja wala miaka 2 na kufukuza.
Nkwagala kubanga emyezi 2 mwaka gumu nkugobe.
Mimi nakupenda juu niko na mwanamke nakuwa nakuonesha.
Ngenda kuwasa kubanga nyina abakazi.
Hivyo ulimwambia kabili ulimwambia
Biri byewamugamba
na mko nyie we naye tu.
nga muli naye wali wokka.
Mbele tulete bague hapa, mbele tuwalombe bague alliance, tuiseme kwa machache.
Ebyogereko ku bitono bitono.
Chache. Ile naziri ulikuwa unamwambia, ile veo ulikuwa unamwambia, uiseme kwa machache. Ulimwambia tuko tunaona.
Nilimwambia
Useme na tuko tunasikia.
sema tu nakupenda, nakupenda sana, nataka niishi na wewe, ndio nitakuwa na kabisa, na nitampenda sana,
Ngenda kumwagala nnyo nnyo nnyo.
nitamchunga sana,
Ngenda mukuuma nnyo nnyo.
hatutagombana
Tetugenda kulwana
kwa sababu Yesu ndiye ndani yangu.
kubanga
Yesu ndiye ndani yangu.
munze Yesu ali wamu nange.
So I just love her. I will take her.
Ngenda kwagala ekyo. Amen.
Nampenda sana, nitafanya yote
Ngenda kukola byonna
kumchunga hata kama taenda kunyakuliwa.
kumukuuma mpaka akaseera k'okwokolebwa.
Ndoa sio rahisi, sio rahisi, ni ngumu sana. Sio rahisi.
Si byangu.
Anakatika jasho.
Alaba nvudde etuuyo.
Sio rahisi.
Si byangu.
Hii maneno niko nasema hapo ndio tulikuwa tunakumbushana kule.
Ebigambo byayogera.
Kumbuka ulisemaga nini mbele ya watu?
Wuliriza wayogera otya amaaso g'abaweereza.
Mimi maneno nilikuwa natafuta maneno yako mbili nisikuipata.
Ebigambo biri mbadde nnoonya mu kalwago sikuwulidde.
Unajua ndoa inalomba uaminifu.
Kyetaaga obutuukirivu, obwesigwa.
Ndoa ziko za mingi bila uaminifu.
Awo embaga nnyingi naye terina kwesigwa.
Kaenda Mbarara unapata mwanamke.
Ogenda Mbarara n'ofuna omukazi,
Naenda sijui Masaka na
ogenda Masaka n'ofuna omukazi.
mhakikishia kama maisha yako yote abakiaka yeye tu.
Okkiriza nti mu bulamu bwonna, mu bulamu bwo bwonna alibeera omukazi omu yekka.
Yeye ulisemea hapa eske vraiment Mungu wangu chance mu maisha yangu juu tukubariki.
Kubanga tukuwa omukisa.
Kubariki ile ndoa.
Owa omukisa kubanga yojja omutima.
Ujue kama ilitoka kabisa mroho useme haiko leo. Kuna wazungu wanafanya ndoa ya asubuhi, ya saa moja, ya miezi 6, ya mwaka moja.
Manyi abazungu bakola essaawa
Biblia haiwe ndoa ya mwaka moja.
ebeebe gantemu embaga y'olunaku lumu.
Biblia inaiwa ndoa ya maisha yote, kinawatenganisha ama kunyakuliwa.
Embaga y'obulamu bwonna. Katonda okufa kugenda kubaawula oba kukwakulibwa.
Sasa ndugu yetu Apollo kingali na wewe,
Nzinawo nagwo.
uhakikishie dada yetu kama hata ukaona mwingine mwanamke maisha yako ni yeye tu, hakuona mwingine ni yeye,
Bw'oba olaba eno mwana mukazi mu bulamu bwo, mu bulamu bwo yoyo yekka, tewali mulala.
Ndio yeye tu, hakuna mwingine kabisa.
Haleluya. Ye yekka, tewali omulala.
ni yeye tu, hakuna mwingine. Utamheshimisha,
Ogenda muwaasa ekitiibwa mugefa.
utamheshimisha.
Ogenda muweesa ekitiibwa
Ndio
Basi Mungu akubariki kwa hilo habari umefanya.
kwakwa wande kumukoze
Tupatia chance naye.
tiwa chance.
Unajua nilikuwa na jirani yangu Barundi kule Kongo, walikuwa wanasema terme moja kwa wanaume, ase tumukulu tumukwe, nikukule mali yako kisha nikutoroke.
Twalina bakwano baffe Barundi eri Kongo, baali bagamba ku basajja nikule ndye embaga obugaga bwo ngende.
Sasa siwe chance.
Chance.
Sasa unaona corona vala koti kwa mzuri,
Papulo bayambadde kooti, ayambadde bulungi,
kesho sasa itakuwa nguvu kutoroka.
enkya amaanyi.
Na wewe maneno ulimhaidia shimufiki hapa.
Bw'obanga wamuwadde ekitiibwa, amagambo bamuwadde ekitiibwa,
Ndio ulimhaidia.
ne bamugamba
Utuambie machache, yale sema machache.
ye yayogedde ebintu bitono.
Nze Apollo namwagala oba mwavu obugagga sijja mufiira olufu lugenda twawukana.
Amen.
Amen.
Mungu abariki dada yetu Chance.
Mukama sister waffe omukisa Chance.
Nalomba
Tusaba
Frère Roger tusaidie kale katable
Brother Roger tuwe kali akameeza kateekera mu
ukatie hapa mbele yao,
maaso gaabwe,
wanaweza piga magoti pale.
basobola kufukamira wansi awo.
Unaya wazungu washatufundisha vitu ya maalliance
Abazungu batuyigiriza bingi bayogedde byonna bye mwogedde
vile wenyewe mlisema tunatafuta balapisha navyo,
tusobola ba
hakuna maalliance hamukia na mabagi.
temwazze n'empeta
Mabagi d'alliance.
amambaga
Sasa tunatia Biblia mbele yenu,
muteeke ebayibuli mu maaso gammwe, kigamba
sema mbele ya Mungu.
mu maaso ga Katonda. Kati
Mwenye alianzaga ni nani? Ni Apollo.
yatandika ye Apollo
Naomba anakamata bague d'alliance
agenda kukwata empeta emu.
moya. Nadhani kusema aseme mzuri asimame, watapiga magoti waambia nyuma.
Basooke bayimirire kubanga ayogere bulungi, kyayimirire.
Simama dada, na wewe simama.
Yimirira awo sisita, yimirira, musonyiwe
Samahani, tu msikate maneno.
kubanga temusala ebigambo.
Ale marene atamsaidia, kamata mkono
Agenda mukwata mukono gwe kubanga mwambaze
juu amvalishe ile mkono,
eyo engalo
na huko nasema maneno
ng'oyogera ebigambo bino.
Sema vile ulikuwa unasema na kuvalisha hii pete, sema pole pole, uibebe pole pole, ndio unasema.
naingisha hii kuhakikisha ke wewe ndio Mmoja tu ndani ya maisha yangu.
Amen. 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 Amen.
Haitoshi Apollo. Apollo. Isitosheke. Kamata ile bage.
Kwata
Kamata ile bage. Kamata ile bage.
Kwata kwego mukono gw'okupete.
Nitakwambia
Ngenda kugamba
mwanamke tu kumuvika pete na kubakia.
omukazi
Eske utamuvika mavazi, utamulisha, utamchunga
ogenda mwambika engoye, ogenda muliisa, ogenda mukumaga mulwadde,
atakatika mguu utamwacha.
bw'aba ambaise mugulu ogenda
Ile ndio maneno napenda utuambie, tupige yowe.
Yoko tugambe ebyo.
Mke wangu
Mukazi wange
na kuvika peta ya upendo na kupenda kusemea semee Bwana.
Nakuse peta kubanga kubanga okwagala sigenda yogere.
Sema vya mzuri ya kutuconvaincre.
Mke wangu na mimi nakupenda, mimi ndio nilianza, nitakuchunga sana. Wakati kama utapatikana kwa shida huko mwili wangu, nitafanya yote, sitakuacha.
Tugenda kukola byonna, sigenda kuleka.
Hii ndio nini yetu, alama kabisa, sitakuacha kwa yote
Kabonero. Byonna
mpaka kunyakuliwa hapa mpaka kufa, mpaka kufa.
Paka
Tutapenda dada Chance naye
Twagala Sister Chance.
usimpatie ashikamatie.
Tomuwa.
Apolo alikamatia kurudisha hapa. Wewe peke shikamatia hiyo pale. Usema nikupatia kai kwa force. Okay. Na wewe muvike na uko nasema
Omwambaze ng'ogera.
Bamaze empeta mu bwavu bwonna, mu bintu byonna, eno empeta y'endahiro yange, tujja kubeera wamu mpaka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Era Mukama egulumizibwe.
Sasa
Kati
basi tutalomba tutapiga magoti.
Kusaba. Kusaba kufukamira wansi. Kusaba kufukamira.
Ni wale wawili ndio watapiga magoti.
Babiri bokka bagenda kufukamira bano muyimirire.
Wale msimame.
Bali musimame muyimirire.
Ndio tunataka ombea ni hao wawili.
Tugenda kusabira abantu babiri bokka.
Nitaalika ndugu Kafurei kuweka
Tugenda Brother Kaila,
ndugu Delphin
Brother Delphin,
sogea hapa.
Sembera wano kumpi.
Mimi naona ndugu Samuel iko na angepata wa kumsaidia na asogea hapa, tuombea hawa couple.
Musabire bano baweereza Mukama.
Tutawaombea Mungu
Tugenda basabira Katonda ffenna
shie bote, kisha nitafunga ile ombi.
oluvannyuma ngenda kumaliza n'okusaba.
Baraka zote zinasindikiza ndoa,
Emikisa gyonna gigoberedde eyo mbaga.
tutawaombea kisha nitafunga ile ombi.
Tugenda basabira oluvannyuma ngenda kuggalawo n'okusaba.
Yesu Mungu Baba yetu uliye mbinguni, acha sifa mbele zako na heshima yako.
Wa Yesu Kristo
Wewe Baba ubadilike hata kidogo.
Tukyuka wadde n'akatono.
Bustani ya Edeni na leo
Busitani ya Edeni kati ky'omukisa. Mukama
chini ya damu imemwagika pale Golgotha, ushirika
aba yiyo omusaayi gwa Kalvario mu linnya Mukama waffe Yesu Kristo.
Umesikia ahadi
Okusaba kwaffe omukazi we
Umesikia ushuhuda wa
obujulizi
na kusihi tena ushuhuda yote
n'eggulu nalyo zikiriza
zibariki ndoa.
ziwa omukisa guno eno embaga Mukama waffe Yesu Kristo.
Hilo
Adamu nga
Kwambia maneno wazazi
nayagamba
Na mikono yako inajaa.
Amen.
Mungu wa maajabu, wewe hauna upendeleo, wewe ni yule yule jana, leo hata milele.
Mukama w'ekitiibwa. Wetubeeremu. Ogwo leero n'enkya n'emirembe.
Unatosha tena Baba juu ya kuheshimisha ndugu yetu Apolo, kuheshimisha dada yetu Chance, kwa kuwa ulisema wewe ni kuheshimisha, na wewe utawaheshimisha.
Otuukiriza nate kubanga kuweesa ekitiibwa Brother Apollo, wa ekitiibwa Sister Chance, bonna bagenda bakuwa ekitiibwa nagogenda wansi ekitiibwa.
Ipendeze kwa kuwa amekuheshimisha leo mbele yako, mbele ya wanadamu na ulimwengu, na wewe dunia waheshimishe ndani.
Kkiriza kubanga bakusiibwa ekitiibwa leero kigambo kyo mu maaso g'abantu ababantu bonna ne wansi w'ensi obaweesa ekitiibwa Mukama.
Projet zao watakamata pamoja,
Pulojekiti yange gyogenda kukwata oziweebwa omukisa munagwe.
zibarikiwe na wewe. Yenye itawapokea kwa kuishi
Ennyumba egenda bageze batubeera omukisa munagwe.
ibarikiwe na wewe. Shamba yenye watapanda mu mavuno
Emirimu gye bagenda kusimbamu ebimera eweebwa omukisa munagwe.
ibarikiwe na wewe, na zaidi na zaidi, ile siku ya ujio ya Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya karamu ya Mwana-Kondoo, tuone ikuple ikishiriki karamu ya Mwana-Kondoo.
N'ebingi n'ebingi ku lunaku olw'okujja kwa Mukama Yesu Kristo olw'embaga y'omwana gw'endiga laba eno kitundu eweerawo olw'embaga y'omwana gw'endiga.
Mjina la Bwana Yesu Kristo tunainua mikono juu yao kama vile wewe mwenyewe ungeinua.
Mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo tuyimuse emikono waggulu waabwe kubanga gw'engeri gye waliimuyisa obatuuze obutuukirize y'emikisa y'embaga gibe waggulu waabwe obakolere Mukama Mukama waffe Yesu Kristo erya Mukama na Mulokozi waffe Yesu Kristo.
Seigneur Jésus, utimilifu yote na ukamilifu yote ya baraka za ndoa ziwe juu yao. Tende mfalme chini ya damu ya jina la Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Amen.
Amen. Sokomera
Kwa mamlaka ya neno la Mungu
olw'ekisa ky'ekigambo kya Katonda
na jina la Bwana Yesu Kristo, leo tuna proclame ama tuna déclare
n'erya Mukama waffe Yesu Kristo, leero tumaliriza tuyita
couple
plan y'embaga ne sister waffe brother waffe Apollo ne Chance.
marié ya ndugu yetu Apollo na Chance.
Amen.
Hapa sasa ndugu Apollo
Kati wano brother Apollo
anaruhusiwa sasa kukumbatia mke wake,
akkirizibwa okuwa haga osobola muhaga.
mkumbatiane.
Amen, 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 amen.
Wamaria wanakumbatianaka hapa, ile ndio niko na
Ejegumu.
okay. Wow. Wow.
Amen.
Félicitations ndugu Apollo.
Mukama gw'omukisa brother Apollo.
Félicitations dada Chance.
Mukama gw'omukisa sister Chance.
Mama.
Félicitations vraiment. Mukama gw'omukisa nnyo brother Apollo. Mukama gw'omukisa nnyo sister Chance.
Tunaalika baba mzazi ya Chance naye akui awasalimia hawako tena wale wa asubuhi. Karibu papa, karibu.
Taata jangu basobola buzaabo b'omukisa.
Mzazi ya Chance kwa wapi?
Ne mama muzadde wa Chance nawaje
Naye kwa msale, karibu.
naye mubali wano ajja b'omukisa. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Eya Mukama ligulumizibwe nnyo.
Juu ya kugomboa wakati
Okukwata obudde
benye tuwasalimia kule nje,
abalala bagenda babuuza kweri bweru,
tutalomba foto ya kanisa.
genda kukwata ekifaananyi ky'ekkanisa.
Frère bien-aimé,
Blaza,
karibu kamate foto ya kanisa hii, mtatupatiaka huko kanisa
jangu wano batukwate ekifaananyi. Unajua hiyo kanisa
pale pale. Kamata foto kwa kanisa, kutosha kwa carte.
mugenda kukwata ekifaananyi ky'ekkanisa.
Okay. Okay, sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mukama abawe omukisa nnyo.
Wengine watakamata mafoto kule nje.
Ekifaananyi eri bweru.
Tutalomba kwaya
Tugenda kusaba kwaya
iongoze nyimbo.
ekulembere n'ennyimba.
Nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, harusi. Apollo
Agenda kukwata mukazi we.
tuikale kwanza.
Musooke mutuule, musooke mutuule, musooke mutuule.
Kwaya naimba nyimbo ya kwanza,
Ennyimba esooka,
kisha ya kuheshimisha ndoa,
oluvannyuma ey'okuwa ekitiibwa embaga,
na kisha ile nyimbo ya kwanza
ennyimba esooka bwevaawo,
Apollo kwa nyimbo ya pili, watoto anakamata mke wake kumkono,
Apolo agenda kukwata mukazi we mu ngalo, engeri gye bakwataganye
kamatana, wataongozana sasa kule nje,
bagenda kwedugazanya eri bweru, naffe tugenda bagoberera,
na sheta wafuata, na harusi yetu inaishia pale mkanisa.
n'embaga yaffe egwera mu kanisa.
Wote wenye walikuya, Mungu vrema awabariki
Bonna bonna bazze, Mukama abamukisa
kwa kusindikiza watoto wetu.
olw'okwerekera abawala baffe.
Mungu awabariki.
Mukama abamukisa.
Mbele tutoke hapa, fasi ya karamu kwenye jamaa ilitayarishia kwa kwenda kushiriki kinywaji kidogo na chakula kidogo, ni fasi wanaita Buloba.
Tunava wano wetugenda kukwata famire n'emmere entono ewali wayita Buloba.
Donc tutatoka hapa tufuatane kumstari wenye walikia na magari, tunaenda mpaka Buloba, ndio fasi kwenye harusi ilitayarishiwa kwa kupokea bageni ya ndugu Apollo na dada Chance.
Tugenda kuva wano tukwate n'amamotoka tugende wali Buloba awo egenda okwaniriza n'okwaniriza Sister Apollo ne
Mungu awabariki.
ama aba
Tutaomba kwaya iongoze nyimbo, tutatoka humu Apollo na mke wake wakishatoka.
tugenda kuva wano Apollo ne mukazi
Leo ni siku yao.
leero lunaku lwabwe.
Okay.